Za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kule YouTube ni Ayoma Media, lakini kule Instagram ni Ayoma TV. Usisahau ku like, ku comment, ku subscribe kwenye YouTube channel yetu. Hivi sasa tayari tumeshawasili katika uwanja wa Amadou Gon Coulibaly, uwanja ambao umepewa jina la waziri mkuu wa hapa Ivory Coast ambaye alishafariki kuanzia mwaka 2020. Lakini hivi sasa tuko hapa, mchezo unaoendelea ndani hapo ni Tunisia dhidi ya South Africa. Hapa ni katika mji wa Korhogo ambapo tutashuhudia michezo miwili leo hii, Taifa Stars hapo baadaye dhidi ya Congo. Lakini kwa sasa nikupitishe tu kwenye takwimu fupi za timu zote hizi mbili. Kwa mchezo wa leo, Taifa Stars anahitaji alama tatu mpaka hivi sasa akiwa amekusanya alama moja kwenye mechi mbili ambazo amecheza. Mchezo wa kwanza kabisa akicheza Laurent Pokou dhidi ya Morocco akipoteza goli 3-0, lakini mchezo wa pili Taifa Stars akicheza dhidi ya timu ya Zambia akitoa suluhu ya goli 1-1. Mpaka hivi sasa timu ya taifa ya Tanzania ina alama moja. Lakini kwa upande wa DR Congo, wao mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Morocco na mchezo wa kwanza walicheza dhidi ya Zambia wakatoa suluhu ya 1-1. Mchezo wa pili wakacheza dhidi ya Morocco nao ilimalizika kwa suluhu ya 1-1. Mpaka hivi sasa timu ya taifa ya Congo ina alama mbili na goli mbili. Kwenye msimamo anayeongoza ni Congo ambaye ni Morocco ambaye mpaka hivi sasa anasubiriwa na yeye kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Kwenye kundi hilo analoongoza yeye, Zambia ana alama mbili, lakini Congo naye ana alama mbili. Taifa Stars tuna alama moja mpaka hivi sasa, tukiwa tunahitaji alama tatu ili kujiwekea nafasi nzuri kabisa ya kufuzu kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hivi sasa na utazama kwa uzuri zaidi uwanja wa Amadou Gon Coulibaly hapa Korhogo nchini Ivory Coast ukiwa tayari kabisa, maandalizi yakiwa yameshafanyika, lakini hali ya usalama ikiwa imeimarishwa zaidi kuelekea katika mchezo huo hapo baadaye. Dua na sala kwa upande wa timu yetu taifa ya Tanzania, na pengine leo tukamshuhudia nyota wetu Novatus Dismas ambaye alikuwa na kadi nyekundu kwenye mchezo dhidi ya Morocco akakosa mchezo mmoja dhidi ya Zambia. Pengine leo tukashuhudia mchezo tofauti kwa walimu wetu, kocha ambaye ni kaimu kocha Hemed Morocco, lakini pia kocha msaidizi Juma Ramadhan Mguda. Leo ataingia na approach ya kikosi kwa namna gani? Namna gani ambavyo wachezaji wetu wamejiandaa, morali ya wachezaji ikoje? Je, ile kauli ya Mbwana Ali Samatta, kapteni wa timu ya taifa Tanzania, kwamba leo tunafuzu, inakwenda kuamsha morali kiasi gani au matumaini ya aina gani kwa Watanzania ambao baadhi yao wameshakata tamaa na kuamini kwamba tayari safari yetu imeishia hapa? Kwangu mimi naamini bado nafasi tunayo ya kufanya vizuri. Endelea kutazama kile ambacho kinaendelea hapa uwanjani, ikiwa ni mambo yanayoko sawa kwa ajili ya mchezo huo hapo baadaye. Ikiwa tayari South Africa wanamenyana huko ndani na Tunisia. Kumbuka surprise nyingi zimeendelea kutokea hapa. Jana tumeshuhudia Algeria akionyeshwa kwenye michuano hii, lakini Mauritania na Angola wakisubiri kucheza ile best loser, lakini mwenyeji Ivory Coast mpaka hivi sasa hana nafasi tena, ameshaondoshwa kwenye michuano hii ya AFCON mwaka 2023. Ni mwandishi wa habari ambaye ametoka Sudan kuja hapa kwa ajili ya kufanya coverage ya michuano hii ya AFCON. Ali, assalamu alaikum.
وعليكم السلام. Hi, I'm Al-Maghdad Ali from Sudan. Tanzania, my favorite country because I visited before. I wish win today.
Your comment about Tanzania and Congo's game today.
I wish أتمنى إنه تنزانيا تفوز اليوم على منتخب الكونغو لدعمي لها وحبي لها. شكرا.
Your wishes to Tanzania.
أتمنى إنه تفوز تنزانيا اليوم.
It is hard, this game, Tanzania and Congo. Hard game, tough game.
نعم، عارف إنه الفريق اليوم يخوض مباراة جدا صعبة، وأتمنى لهم الفوز من كل قلبي.
Your comment about Algeria, who are already out of this tournament. Algeria.
يعني أتمنى إنه الجزائر توصل لمراحل متقدمة في المرحلة في السنة اللي جاية إن شاء الله.